Hapatoshi. Tunataka kwenda Kamanda Mchungaji Mbarikiwa anakuambia kikosi kazi ndio habari ya dunia. Tunataka nafasi hapa, hapatoshi. Tunataka kwenda mbele za Bwana. Naomba.
Haleluya, mtu wa Mungu, ningependa kwa uchache, kwa ufupi nikujie na title hii semayo kwamba kijana kuishi bila binti, bila mchumba, girlfriend ya boyfriend inawezekana. Unaweza kabisa ukaishi, kwa sababu mimi naongea mmoja wapo hapa ni mmoja wa watu waliosaidika sana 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 na elimu hii. Kwa hiyo nimeamua tu nije nijitolee, niwaambie watu wengi ambao vijana wanahisi kwamba kuishi bila mchumba haiwezekani, basi wewe hauna hisia. Hapana, si kweli kwamba sio kwamba hisia hatuna, zipo, tunazo. Na sio mara ya kwanza tulikuwa navyo, tulikuwepo hivyo hivyo, sio kwamba tulivyookoka eti ndio zikaondoka hisia. Zipo. Sema tunakuwa tuna uwezo wa kuzicontrol. Tunakuwa tuna power inside us inayoweza kutucontrol. Kuna power iko ndani yetu. Kuna nguvu ipo. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu nije kwa ufupi nije nionyeshe tu njia, jinsi gani upite, jinsi gani ufanye, vipi ujiepushe navyo na vipi ufanye ili uweze ukafika katika hiyo hatua ya kutokuwa na maisha ambayo unaishi kutamani kwamba huwezi ukaishi bila kuwa na mchumba maisha yako, au kunoga kwa siku yako. Hakutanoga kama utakuwa hujaongea na mchumba wako, kwamba mpaka wewe uwe na girlfriend au boyfriend ndipo siku yako siku ambapo itakuja kunoga. Lakini kwanza inabidi tujue tu kwanza first kwamba kwanza Mungu mwenyewe tu ni utoshelevu, kwamba kama utakuwa unasema na wewe umeokoka, alafu unasema naona Mungu wa kwenye Biblia hii hapa, Mungu wa kwenye Biblia hii, kama utakuwepo naye, basi huyo Mungu ambaye namjua mimi ni Mungu wa utoshelevu. Ni Mungu ambaye anatosheleza watu, anatosheleza mioyo. Huyo Mungu unayemsemea kwenye Biblia hii. Kama wao nje na tofauti na Biblia hii sawa. Ila kama ni kwenye Biblia hii, yeye Mungu ni utoshelevu. Anasema na amani ni wapayo, hapana yoyote wala chochote kiwezacho kuiondoa. Kwamba yeye akiingia anaweka amani ambayo haitahitaji chochote. Yaani yenyewe ikiwepo inajitosheleza. Haihitaji kitu kingine chochote wala haimhitaji mtu mwingine yoyote, kwamba yenyewe ikiwepo, yaani amani ndio inoge ndani yako. Yaani yenyewe ikiwepo ipo. Kwa hiyo tumeona kwamba Mungu mwenyewe ni utoshelevu. Yaani Mungu akutosheleze yeye. Yaani Mungu yeye ndani yako aongezeke. Na viko vitu ambavyo vitamfanya Mungu aongezeke. Sio kwamba ni wewe na imani tu ya kukisia ni kwamba mwenyewe namwamini Mungu, afu Mungu unayemwamini anakuacha unakuwa na tamaa. Huyo Mungu hapana, huyo Mungu ni wa uongo. Mungu atakayemwamini ni Mungu ambaye atakuwa ni Mungu mtoshelevu. Mungu atakayetosheleza moyo. Paulo anasema nalivihesabu vitu vyote ambavyo vilikuwa faida kwangu, nikavihesabu kuwa hasara kwa ajili ya uzuri wa Kristo upitao kiasi, na nilivihesabu kuwa kama mavi. Hivyo vitu vya dunia hii, au wachumba nini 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 hivyo alivihesabu kuwa mavi Paulo. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ule uzuri wa Kristo upitao kiasi. Sasa kwani tuje haraka haraka, sababu mnakimbizana, kuna vitu mnataka mkaviangalie. Basi tuje tuangalie vitu gani vinasababisha hivyo kwa ufupi na kwa uchache, afu tuje tutoe solution jinsi ya kufanya. Tutakuwa tunaongea kitu kimoja afu nakitajia na solution yake hapo. Kwanza inabidi kuwa kuna nidhamu katika maombi, katika ibada, katika kufunga. Cha kwanza inabidi uwe, yaani ukiepuka maombi, na maombi naongelea sio dakika 5, sio kwamba maombi mwenyewe naombaga wakati natembea mwenyewe naomba, kuomba ni roho, kuomba kuhitaji kulazimishwa. Hapana. Kuomba ni ratiba. Yaani hicho kitu akiangalia mudi, akiangalia mwili saizi unajisikiaje, yaani hiyo ni ratiba iko constant kwamba ikifika saa 9 muda wa kusali, kwamba saa 9 ni muda wa kusali. Na kwamba ukisema nenda naomba masaa mawili, hayo masaa mawili hayategemei katikati mwili utaanza kujisikiaje yani. Na kama mwili utaanza kujisikia vizuri kiasi cha kwamba kuhisi kama Mungu hakusikia au Mungu hayupo ndo uache kuomba. Yaani hapo unaomba mpaka masaa mawili yatimie. Na kwamba tumeshaona kitu cha kwanza ni kuzingatia kuwa mwaminifu katika kufunga, kuomba. Na kiwango cha chini cha kuomba ni sali moja kwa siku. Kwa hiyo ni masaa 7 kwa wiki. Hicho ni kiwango cha chini kabisa cha kuomba kwa wiki, ni masaa 7. Na pia tumesema na nidhamu katika kufunga. Kwa hiyo katika kufunga hapo kuna nidhamu na yenyewe katika kufunga. Kuna kufunga mara mbili. Minimum, naposema minimum, kiwango cha chini ni mara mbili kwa wiki na. Kwa hiyo hapo inabidi uweke nidhamu. Yaani katika hivyo uvishike. Yaani hivyo ndio vilimfanya Yesu, akina Paulo, akina nani unaowasoma kwenye Biblia unaosoma unaifuata afu bado una hizo tamaa.
Hizo hizo hizo, kwa sababu wewe kuna vitu hujavifuata. Ila waliovifuata hii Biblia hii kama ilivyotakiwa ifuatwe hii, hawakuwepo navyo hivyo ulivyo navyo. Na hata mwenyewe nayeongea hapa vilikuwepo, lakini sasa havipo kwa kuweka nini? Nidhamu. Nidhamu katika maombi, katika ibada, katika kufunga. Yaani kuwa mwaminifu mpaka pa mwisho. Yaani hata hiyo siku uamke mwili unajisikiaje? Kufunga kuko pale pale. Hata uamke sijui unajisikiaje, kichwa kinauma, siku hiyo ndio njaa, unaamka saa 1 tu au saa 12 njaa inaanza kuuma hapo. Kwamba leo sitafunga, nitafunga kesho, sababu leo njaa inaniuma sana. Yaani hicho kitu ni kitu constant. Kwa hiyo tumeshaona hapo kitu cha kwanza. Basi kitu cha pili tusema ukaribu na jinsia tofauti. Kwamba yani vile ambavyo unakuwa ni kijana wa kiume, unaweka binti relation ya karibu na binti wa kike, kwamba mimi nimeokoka, sisi tumeokoka, kwa hiyo haitakuwa na madhara yoyote, kwa hiyo mimi sitapata chochote. Hamna. Hapana. Hicho kitu kitakuharibu, kitaharibu mawazo. Vile ambavyo fikra ya yule ambaye unakuwa naye karibu, kama ni binti unakuwa karibu na kijana, ile picha yake anavyoongea, sauti zake, jinsi anavyotenda, anavyofanya vitu vile, zile emotions zake zote anavyoongea, jinsi ya kujibu kwake, jinsi ya kucheza kwake, nini, vikaanza kukaa kichwani taratibu, hizo fikra zitakujia. Hata kama umeokoka sana, unanena kwa lugha sawa, lakini zitakujia. Yaani hamna alternative nyingine ya kuepuka tamaa. Yaani Biblia haijatoa alternative nyingine, inasema kimbia. Paulo unamjua Paulo anamwandikia Timotheo, hakumpa alternative nyingine. Alisema naziepuke, kimbia tamaa za ujanani Timotheo. Kwa hiyo hicho kitu ni cha kukimbia, yaani una kiescape. Kwa hiyo ni cha kwanza ni kuepuka huo, cha pili ni kuepuka huo ukaribu, huo ukaribu ni kuondoa. Huo ukaribu huo ni kuweka mbali. Kwamba sio ukajikuta ni wewe muda wote ukienda huku na binti, kesho usiku, mchana, asubuhi, mnachatigi tu kwenye simu, chati chati chati. Kwa hiyo inabidi hapo sasa ubadilishe njia. Kama ulikuwa na hizo ratiba na ulikuwa unaenda hivyo, inabidi ubadilike. Kama ni mvulana, chati na wavulana wenzako, kama ni msichana, chati na wasichana wenzako, kama hawapo soma Biblia, kama hamna Biblia, kama umeshasoma Biblia kafanye kazi, kisha nenda kaombe kanisani. Au tafuta tu shughuli yoyote ambayo itakufanya uwe busy. Na kitendo cha kutokufanya kuwa busy, yani kuna muda tu unakaa hauna cha kufanya, ni mlango mzuri wa mawazo machafu kukuingia na kuanza kushughulishia kichwani. Kama ukikuta umekaa tu unamfikiria binti fulani, wewe unakuwa naye karibu, unakaa tu unamfikiria, unamwaza, unamhisi ungekuwa naye karibu, unapenda angekuwa unasikia sauti yake anavyoongea. Kwa hiyo ukaribu huo ukaribu utakuponza. Huo ukaribu, kama ni mvulana mwenzako, shinda sana na wavulana wenzako, chati sana na wavulana wenzako. Mabinti acha kuchati nao sana, salimiana nao tu kama una kwanza kwa kusalamu. Kama kuna kitu tu cha muhimu, kama unakihitaji, kwamba unataka taarifa ya muhimu unataka kumpatia, au kuna kitu fulani cha muhimu unabidi ukifanye nacho ni kwa muda mfupi. Basi kama ikitokea tu hali kama hiyo, basi ni weka under forced condition, under harsh condition, tunasema under harsh condition. Hiyo condition iwe harsh, iwe condition ambayo ni ya lazima sana, ndio inasababisha muwe karibu. Kwa cha tatu, marafiki unaoshinda nao. Unashinda na watu aina gani? Yaani watu unaoshinda nao wakoje? Kwa kama unakuwa ni mtu unajisema mimi nimeokoka na mimi ni mlokole, kwamba lakini marafiki zako ni wale masharobalo sharobalo, wahuni, wasela, wana visichana, kila mtu anashinda tu wanatukana matusi, wanaongelea wasichana, wanaosema mademu, wanaongelea tu jinsi ya kufanya nao zinaa, jinsi walivyofanya nao zinaa, nini mipango yao kwenda kufanya nao zinaa. Hao watakuponza, hao watakuponza kabisa. Kwa hivyo kama marafiki zako ni wa type hiyo, inabidi ubadilike. Inabidi ubadilike kabisa, inabidi ubadilike kabisa. Tafuta watu wenye mlengo kama wako, tafuta watu wenye nia kama zako, tafuta watu wenye tafakari kama zako, tafuta watu wenye nia kama zako. Hao ndio utakaofika nao mbali, hao ndio watakusababisha, watakuinfluence, watakuhamasisha na wewe uzidi kumkaribia Mungu. Watu ambao kila muda wanatafakari wazitendeje njia za Mungu, wafanyeje, waongeze nini katika kufunga, waongeze siku gani katika kufunga, wanafikiria nini kuhusu kufanya mifungo na maombi mengi. Au marafiki mwenyewe nimeona marafiki zangu mwenyewe niliochagua ni marafiki ambao ni wanapenda maombi, wanapenda ibada. Na hata sasa sio kwamba toka na haina miaka miwili, hamna siku ambayo nimeanguka, hamna siku ambayo nimeanguka. Kuwa na nidhamu katika hivyo, kuwa na nidhamu katika ibada, maombi, kufunga, kuwa na nidhamu katika uhusiano na jinsia tofauti, Kuwa na nidhamu katika marafiki. Marafiki wabaya watakuponza. Ajifanyaye marafiki wengi ni kwa uangamifu wake mwenyewe. Hiyo ni methali inasema hivyo. Kwa chunga sana katika hayo niliyokuambia. Jiangalie kipi cha kurekebisha, kipi cha kuacha ambacho kwa uendi sawa. Kama kipo miongoni mwa hicho, badilisha. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Amen.
Maadui wanapokutafuta, kumbata mikononi, wanaponuiza manuizo mabaya.